Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Za mechi ya pili, nadhani na leo tunaanza safari.
Kama wachezaji mnaondoka na lipi baada ya kupoteza mchezo wa kwanza?
Ni fainali ambayo inacheza kwa mechi mbili, na mechi ya kwanza tushapoteza kwetu, na sisi tunaenda kutafuta matokeo mazuri kule bila kuchukua ubingwa, kwa sababu wao wamekuja wametufunga kwetu. Sasa ni kinini kinaweza kufanya na sisi tusiwafunge kwao, na kwa hiyo inaomba tukue vizuri kichwani, mentality na kujituma. Nadhani wachezaji wetu tukiamua mechi tunakuwa tunapata matokeo mazuri, na kwa hiyo tunaongea kuhusu hilo, kila mtu ajitoe kwa uwezo wake, nadhani tutakuja na ushindi.
Morali ikoje kama nyinyi mkiwa kama wachezaji kuelekea katika mchezo huu?
Ni fainali, fainali haihitaji kupushi mchezaji au kupushi, sababu ni mechi ambayo inaangaliwa na watu wengi Afrika nzima, na kila mchezaji anawaza afanye vizuri. Kwa hiyo mentality tuko vizuri ndio kwenda kumaliza mechi.
Utaenda kutetema Mayele kule, utaenda kutetema?
Inshallah.
Eh.
Moja ya strengths za timu inapokuwa anacheza nyumbani ni mashabiki wake. Mashabiki wa timu ya USM Alger wanatajwa kuwa ni mashabiki ambao wana morali sana. Inawapa pressure kwa namna yoyote ile kuelekea mchezo huu?
Hata washabiki wetu walikuwa wanatupush. Nadhani tangu niko Tanzania, mechi ambayo nilicheza na watu wengi uwanjani ilikuwa mechi ya juzi. Tukiondoa mechi ya Mwananchi, na mechi ya juzi ilikuwa na watu wengi na walitusapoti. Nadhani kule kwao tushawahi kucheza viwanja ambavyo vimejaa na watu wengi, na wao ndio watakuwa na pressure kwa sababu watatakiwa wacheze vizuri, waprove washabiki wao. Sasa sisi hatuna kitu ambacho tunaweza kupoteza, sisi tunaenda kutafuta matokeo.
Wananchi wanaamini hatma ya mchezo huo pia ina asilimia kadhaa kwenye miguu yako. Unawaambiaje?
Mimi nawaambia watu support, watuombee Mungu, nadhani matokeo itakuwa mazuri.
Shukrani.
Asante.
Mdau wa Young Africans, matumaini yako ni makubwa kiasi gani?
Matumaini makubwa kwa kweli. Safari imeanza vizuri, tumeamka vizuri, alhamdulillah rabbil alamin, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunawaomba mtuombee dua, ushindi upo. Yaani kwa hakika inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunaenda kufanya maajabu. Tunaomba mtuombee dua sana. Mambo ni mazuri, timu iko vizuri, wachezaji wana ari, tunaleta kombe inshallah.
Mchezo wa kwanza hapa nyumbani mmepoteza kwa idadi ya goli 2. Kuna uhakika wa kushinda mkubwa?
Uhakika ni mkubwa sana. Mpira ni dakika 90. Inshallah haya yalopita yamepita, tunaenda sasa kutekeleza majukumu makubwa kule na kupindua meza kibabe. Yes, kibabe, tunasema kibabe inshallah.
Leo tunawasindikiza mkienda, mkirudi tutawapokea na kombe hapa.
Kabisa inshallah. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Halina doubt hilo.
Lolote la kuambia mashabiki wa Young Africans nyumbani?
Ni watuombee dua. Yaani tunaondoka, wao watuombee dua tu inshallah. Na sisi tuko kwenye safari tunaomba dua na tunarudi na kombe.
Tukiacha mambo ya dua, kwa sababu mashabiki watakuwa wachache, nyinyi mmejipangaje kuwashangilia dakika 90 wachezaji kuwapa tumaini?
Sisi tuko wengi. Tunamshukuru Mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa ndege, ni jambo kubwa. Kwa hiyo tunaenda kufanya hamasa kubwa sana na kumwahidi kurudi na kikombe.
Asante.
Askila laheri.
Kila la heri.
Asante.